Hii ni kauli ambayo imewakera zaidi mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki kote Tanzania baada ya posti ya semaji la CAF, anajiita hivyo Ahmed Ally. Huyu ni meneja mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ambaye hivi sasa amegeuka pia kuwa gumzo kutokana na matokeo ambayo yamekuwa yakiwasumbua Simba Sports Club katika ligi mbalimbali hapa nchini, lakini pia na hata nje ya mipaka ya Tanzania hawakuweza kuambulia kitu na badala yake waliondokea nusu fainali. Walikuwa wakiwania tiketi ya kuingia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa hivi sasa Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kumefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye michuano ya Afrika. Group stage, yani kwenye group stage Yanga walikutana na TP Mazembe ambao hawa wanapumulia gesi, wako ICU kabisa. Lakini US Monastir mara ya kwanza kwenye group stage nao, lakini Real Bamako wenyewe pia wakawa mara ya pili kwenye stage. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo akawa anazungumzia kwamba Yanga wameingia fainali kutokana na kwamba walikutana na timu dhaifu kwenye group stage, ikiwemo hizi tatu ambazo nimezieleza kwamba TP Mazembe, US Monastir, lakini pia na Real Bamako. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena wasadakalawe baada ya AC Vita kupokwa pointi. Lakini robo fainali sasa Yanga walikutana na River United. Hii ni robo fainali yake ya kwanza ya CAF, hajui lolote. Yaani kwamba katika robo fainali Yanga walikutana na River United ambao ndo kwa mara ya kwanza waliingia kwenye hatua hiyo kwenye mashindano ya CAF. Lakini nusu fainali sasa, Marumo huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti. Ndo mara yao ya kwanza anashiriki mashindano ya Africa Imagine. Katika ligi yao amecheza mechi 25, ameshinda 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho tungepeleka Simba under 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kuusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na mabingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Hiki ndicho ambacho Ahmed Ally alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.